Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Update hii ya leo bwana imezua utata huko Instagram. Kila unapopita ni kwamba watu wamekuwa wakisifia. Hapo mwanzoni kabisa nazungumzia ni kwamba baada tu ya video ya Diamond Platnumz kutolewa majira ya saa 5 kwa nyakati za Afrika Mashariki leo, yani asubuhi, ni kwamba ngoma ile bwana ilipokelewa vizuri sana na watu walikuwa wakisifia kwamba ni moja kati ya video ambazo zimeshutiwa in high resolution, yani high quality, ikiwa mchongo huo umesimamiwa na director mashuhuri na mahiri kabisa hapa Tanzania anayekwenda kwa jina la Hans Kana. So video hiyo tokea itoke ni kwamba watu wamekuwa wakisifia kwamba ni video kali na visual quality yake iko vizuri, lakini baada ya muda unavyozidi, kadri ya muda unavyozidi kwenda, mambo yanazidi kudorora kuhusiana na video hiyo. Kwanza kabisa ni kwamba views walianza kukimbia kwa spidi sana, and then sasa hivi wameanza kustaki, wanaenda taratibu kabisa. And then ukiachana hilo pia vile vile watu wameanza kukosoa kila dot ambazo zimeenda wrong katika video hii. Watu wameanza sasa hivi kuzijadili kwamba wameanza kuona makosa maeneo yalipo. Sasa kwa video hii bwana, nimekuja kukudokezea mwanzoni kabisa leo majira ya asubuhi asubuhi tu nilikuletea update kuhusiana na baadhi ya idea ambazo zimekopiwa kutoka katika video hiyo na video ile ya All Night ya Harmonize Konde Boy featuring Angela. Lakini sasa hivi watu wameanza kujua tena kuna baadhi ya shoti nyingine mule ndani na zenyewe pia zimekopiwa kutoka kwa wasanii tofauti tofauti duniani. Kwa mfano ukitazama baadhi ya shoti mule utaona kuna shoti fulani hivi mwanadada anaingia eneo fulani hivi kama mgahawani, na ile shoti bwana imefanana kabisa na ngoma inayokwenda kwa jina la Timba. Kama unaifahamu ngoma ya Timba ambayo ni ngoma ya mwanadada fulani hivi kule Marekani, ameshirikishwa humu ndani ameshirikishwa Mr Worldwide, namzungumzia Pitbull, yupo humo ndani pamoja na wale Wanyamwezi kutokea Jamaica. So hiyo ngoma bwana ni kwamba imefanana kabisa na kile kisegment ambacho Diamond kama anaingia ametulia mule mgawani, afu kuna mwanadada anaingia mlangoni. Lakini ukiachana hilo, kuna moja kati ya visual concert ambazo zilishafanywa na mtu mzima Harmonize Konde Boy katika ile application mpya kabisa hapa town inayokwenda kwa jina la Sick Visual. Sasa katika ile show ambayo alifanya Harmonize katika ile application ya Sick ambayo ilikuwa streamed live, ilikuwa ni live concert. Ni kwamba Harmonize bwana alishuti video ile akiwa yuko baharini akiwa amevaa nguo za blue juu mpaka chini, alikuwa amevaa suruali ya blue pamoja na koti la blue na shati la blue namaanisha, and then alikuwa ameshika mic ambayo ilikuwa imepambwa maua mengi sana. The same thing applies kwake Diamond Platnumz, pia tunaona akiwa amefanya hivyo hivyo, lakini yeye amebadilisha tu baadhi ya vitu, kama vile ni kwamba yeye pia alikuwa amevaa nguo, amevaa suruali ya njano na shati la njano, lakini raba zinafanana kote kote, na yeye pia alivaa raba nyeupe, lakini mic pia zilipambwa na yenyewe na maua. Sema yeye ameweka maua mengi zaidi ya Harmonize. Kwa hiyo ni kama vile idea imekopiwa kutoka hapo kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo hii ni mara ya pili tena Harmonize Diamond ana copy the same idea ambazo zimeshatumika katika video ambazo zimesha kuonekana kwa Harmonize katika video yake hii hii moja ya Naanzaje. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba je, kosa ni la msanii au kosa ni la director wa hii video? Lakini haikuishia hapo. Kuna shoti fulani hivi ilipigwa kwa wanaitaga zile ni Copacabana. Kama unafahamu, nazungumzia vile vitanda ambavyo huwaga vinawekwaga kwa wale watu ambao wako honeymoon, tunaweza kusema hivyo, huwaga wanawekaga vitanda fulani hivi kwa ajili ya kubarizi na kuenjoy ukiwa ufukweni. So kitanda kama kile bwana kimewekwa baharini. Tumeona hiyo shoti pia kwa katika video hii ya Diamond Platnumz, na katika hicho kitanda alikuwa akiimba, alafu kulikuwa kuna bidada wa kizungu yuko nyuma yake. Sasa hii bwana imekopiwa katika ngoma ya mtu mzima ambaye anakwenda kwa jina la Wizkid ambayo alishawahi kuimba na Tiwa Savage. Namzungumzia Tiwa Savage bwana, ni mwanadada fulani hivi kutokea kule Nigeria ambaye alishawahi kufanya kazi na Wizkid na alishawahi kuwa katika mahusiano. Hasa kipindi cha mahusiano yao walishawahi kuachia ngoma moja kali sana. Na hiyo ngoma bwana ni kwamba Wizkid alikuwa anaita hiyo ngoma, Tiwa Savage alitumika kama video vixen katika hiyo video, na video inakwenda kwa jina la Fever. Ni bonge moja la video kutoka kwake Wizkid kutoka pande za Nigeria. Sasa tunajua kabisa kwamba Diamond amekuwa akimkopi sana Wizkid, kwa mfano hata katika ile Jolo yeye akatoa Jeje.
Vitu ambavyo vinaendana kabisa katika rhythm, beat na kila kitu na style na melody ambayo imetumika, amemcopy Wizkid. Lakini pia vile vile kuna ngoma ya Essence ambayo naye pia Diamond alisha kuvujisha kionjo cha wimbo wake ambao utakuwa katika album ya Swahili Nation ambayo aliita Loyo. Ni vitu ambavyo vinafanana kabisa, na sasa hivi tena amemcopy tena Wizkid katika swala zima la video, ambapo ameiga hiyo video ya Fever ambayo ni ya Wizkid. Sasa hivi ipo YouTube, ina takriban miaka miwili na ina views milioni 81. Ni kwamba Diamond amekopi kila kitu mpaka zile moves ambazo zilikuwa zinaonekana mule na humu napo amezirudia kama unavyoona katika slideshow ambayo nimekuwekea hapo. So ni vitu ambavyo kiukweli watu wengi sana wamekuwa wakivilaani sasa hivi huko YouTube, oh sorry, huko Instagram kutokana na issue nzima ya copy and paste, hususan katika idea nyingi sana ambazo zinatolewa video na mtu mzima Diamond Platnumz. So tumefuatilia baadhi ya page wamekuwa wakikosoa na kutoa dosari hizo sana huko Instagram. Kwa mfano Karima Story ameposti hivyo vipande ambavyo vimefanana na video ya Wizkid, alafu akaandika kwamba amkeni amkeni, kama mwizi man, nilitaka kushangaa siwa ameiga nyimbo yenyewe ya kawaida alafu anaiharibu kwa kuiga. Ni kwamba Diamond alikuwa akipata credit nyingi sana kwamba ngoma ni kali kwa upande wa video. Sasa ameanza kutopoloa mambo kwa kutokana na kuiga baadhi ya scene ambazo zipo katika video hiyo. Watu wamekuja kuweka comment zao hapa. Kwa mfano hapa anaitwa SQT owner underscore amesema kwamba huyu jamaa kashindikana, atafutiwe dunia yake, maana kila anachofanya mnasema amekopi. Kwa hiyo hata akila wali na kijiko mtatafuta mtu anayekula wali na kijiko mseme ameiga. Young Wizi 92 amesema kwamba wewe naye ushakosa jipya aise. Unatumia nguvu nyingi sana kuposti au kusapoti ujinga. Kwa nini hamumpendi Diamond ambaye amepata brandi kubwa sana hapa Tanzania? Kuna mtu hapa anaitwa Alvan Lavina amesema kwamba sema hiyo video kaiga sana jamani, hadi too much. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu anaitwa Jose TZ 190 na 1997 amesema kwamba ukisikia muhaho wa show ndo huu. Kuna mtu mwingine anaitwa official Mr Tabasamu underscore 1 amesema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hizi ni shobo, amekopi sana. Kuna mtu hapa amesema kwamba the number one song in the world, hashtag naanzaje. So kuna baadhi ya watu hawajapendezwa na hivi vitu, lakini kuna baadhi ya watu ambao bado ni masupporters kindakindaki kwa chochote kile anachofanya mtu mzima Platinum Diamond. So na wewe pia unazungumziaje hii issue? Hebu weka maoni yako katika comment section. Kukopiwa kwa baadhi ya wasanii kama vile Harmonize na Wizkid na pia vile vile baadhi ya idea kuchomolewa kutoka kule USA kwa watu wakina Pitbull na watu wengine kama hao, zote hizo zikaja zikajumuishwa katika video moja ya Diamond anaanzaje. Unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.